Mchango mliotoa wa maboresho ya bajeti yetu ya halmashauri kwa mwaka kesho. Bajeti ina kiwango cha shilingi bilioni 43, na katika hizo bilioni 43 ziko fedha kwa ajili ya mishahara. Na kwenye eneo hilo la mishahara, kama mlivyoshauri, nguvu kubwa ielekezwe kwenye kuajiri watumishi hasa kwenye sekta muhimu. Nina imani serikali yetu inaendelea na zoezi la kuajiri na nina imani tutapata walimu pamoja na watumishi wengine. Lakini kwa sasa hali sio shwari kwenye maeneo yetu. Nikuagize mkurugenzi, wakati tunasubiri serikali kutuletea walimu wapya, tuangalie, tupitie tena idadi ya walimu kwenye shule zetu. Ziko shule zina walimu watatu kama baadhi ya wajumbe walivyosema hapo. Ziko shule zina walimu wachache sana na kuna shule zina walimu wengi wengi kidogo. Kwa hiyo tubalance kidogo basi kule ambako hakuna walimu kabisa, na sehemu zingine nimeenda hakuna walimu wa kike. Kuna baadhi ya shule pia hazina walimu wa kike, waliokuwepo wamehama. Kwa hiyo tuendelee kubalansi eneo hilo tuweze kupata watumishi wa kutosha, na eneo hilo tuliseme wazi kabisa kwamba tuna changamoto kubwa ya upungufu wa watumishi hasa kwenye sekta zile muhimu, sekta za elimu, afya pamoja na sekta nyingine muhimu. Azimio la kikao hiki kwamba kwenye eneo la sekta ya kilimo bado tumeona tunahitaji kuona mipango inayojitokeza kwa uwazi kabisa ya kuwasaidia wakulima hasa kwenye maeneo ya mbegu na pembejeo, na hasa kwenye miradi ya skimu zile za kilimo. Tunazo skimu za kilimo kwenye maeneo mbalimbali. Sijaona bajeti humu ya kuziboresha zile skimu. Nimeenda hapo Ochuna, ile skimu kama hatuwezi kuikarabati lile tuta litabomolewa. Lakini pia ile mifereji ya kwenda shambani haikufika mwisho, imefika eneo, kwa hiyo eneo dogo sana linatumika kwa ajili ya kilimo. Eneo kubwa bado ni potential, maji tunayo lakini hayafiki mashambani. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwekeza kwenye eneo hilo la kilimo. Lakini pia mazao ya kimkakati, mazao ambayo wakulima wanaweza wakachanganya yakawaongezea kipato. Tunacho kiwanda cha alizeti, lakini hatuzalishi alizeti ya kutosha, na tunazo mbegu za alizeti kwenye taasisi zetu zile zinazozalisha mbegu hasa. Hizo mbegu lazima ziletwe kwa wakulima ziwasaidie waweze kulima hata kwa mkopo au kwa njia nyingine yoyote ambayo maeneo mengine wanayafanya. Kwa hiyo eneo la kilimo, eneo la mifugo, eneo la uvuvi, haya yanawagusa wakulima wetu au wananchi wetu wa Rorya kwa asilimia zaidi ya 98 au 99 kabisa. Kwa hiyo eneo hilo kama mlivyosema linahitaji kuwekewa mkakati na tunataka kuona mipango ambayo itaweza kuboresha kipato cha au kuwahudumia wananchi wetu. Sekta ya elimu imezungumzwa sana na tumeona mipango hapa kubwa imewekezwa kwenye elimu, na elimu ya msingi peke yake kwenye miundombinu tu naona kabisa kuna zaidi ya shilingi bilioni 3 tumeziweka kwa ajili ya kuongeza shule, miundombinu ya shule zetu za msingi. Shule zimechakaa kwenye maeneo yetu, shule za msingi zimechakaa, zinahitaji kuboreshwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza mkurugenzi na afisa elimu kwa namna ambavyo umeandaa ile taarifa na kuipeleka serikalini. Nina imani serikali yetu serikali sikivu na chama chetu kitatusaidia kutusaidia kutuzungumza au kutuombea tuweze kupata fedha nyingi za kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu msingi na elimu sekondari. Ndugu wajumbe, mmechangia sana kwenye eneo la sekta ya afya. Tumeona Ziko juhudi za wananchi kwenye maeneo ya zahanati, wamejenga zahanati, ziko kwenye hatua mbalimbali, na kwa uwezo wetu, kwa nguvu za halmashauri hatutaweza kuzikamilisha, lakini mahitaji ya ile huduma kwa wananchi ni makubwa. Kwa hiyo ziko zahanati za kipaumbele, tuendelee kuzipa nafasi, kuzitengenezea bajeti, tuone zinahitaji kiasi gani na ziwepo kwenye kabrasha, ili tutakapo watumia wadau mbalimbali, sio lazima iwe tu serikali kuu, wako wadau mbalimbali ambao tunaweza tukashirikiana nao tukazikamilisha hizo zahanati. Zahanati ziko nyingi na zinahitaji. Kwenye eneo la utawala, katibu wa CCM amesema hapa, majengo mengi yanayotumika na watendaji wetu wa vijiji na wakata yako kwenye ofisi za CCM. Sasa tunapomchagua kwa mfano mwenyekiti wa kijiji wa chama kingine, halafu anataka kutumia jengo la CCM kutoa nini huduma, tumeona ule mkanganyiko ulioko hapa. Kwa hiyo eneo hilo pia, afisa mipango, eneo la kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za vijiji nalo pia linahitaji tuliwekee mkazo. Hatujaona hapa fedha za ujenzi wa ofisi za vijiji, ili sasa inapotokea kuna mabadiliko, amepatikana kiongozi wa chama kingine, aingie kwenye jengo ambalo litamfanya kwanza atoe huduma bila kuwa na wasiwasi, kuliko sasa yeye yuko pale anatoa huduma kwenye jengo la chama tofauti tofauti. Mmezungumza mambo mengi yanayohusu barabara na maji, kama tulivyokubaliana kwamba taasisi hizo zitaandaa kikao na tutawaalika ili mje muweze kuchangia kwa urefu zaidi kwenye maeneo haya. Mmezungumza mambo mengi, lakini mengi yalikuwa ni ya maboresho, na sekretarieti yangu hapa iko vizuri, imeyachukua. Ni matarajio yangu tutaenda kuyafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Askofu Patroba Warenga wa kanisa la Global Field Evangelism Mission Tanzania. Nitoe shukurani zangu na pongezi kwa ajili ya kikao hiki cha shauri ambapo tumekaa, mwenyekiti wetu akiwa ni mkuu wa wilaya Mheshimiwa ndugu Haule. Nashukuru kwa ajili ya bajeti tumeiona. Sisi kama wajumbe tungependa tu kusema ya kwamba hilo bajeti tumeipitisha, tumekubalia, na kikubwa ni kwamba ni ombi limetumwa, lakini nitapokuja tunaomba ifanye kazi maeneo yale ambayo yameguswa zaidi na wajumbe. Tunazo miundombinu ambayo tumeyapata tokea uhuru mpaka sasa yamechakaa, na kwa bajeti tuliyoona kwa kweli haikidhi kutosha, lakini tunaomba tu kwa kile yale machache ambayo tunaomba yafanyiwe kazi na wilaya yetu iweze kukua.
Kwa jina langu naitwa Wilson Mwile kutoka kanisa la Jeshi la Wokovu, ni askofu wa wilaya ya Rorya. Upande wa bajeti naona iko vizuri. Cha muhimu tu ni kwamba kwa ajili ya usimamizi mzuri inaweza ikafanikiwa kwa yale ambayo yamepitishwa kwa siku ya leo.
Naitwa Askofu Daudi Michael Ores, askofu wa makanisa ya Anabaptisti mkoa wa Mara. Ningependa kuzungumzia bajeti hii ya leo. Kwa kweli ni bajeti ambayo imekidhi haja na matarajio yetu. Tunachoendelea kuomba ni kwamba serikali yetu sikivu iendelee kutenga fedha na kuzifikisha kwa wakati ili wananchi wetu wa wilaya ya Rorya waendelee kupata huduma zinazostahili zinazotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.